Asante sana Bwana Spika. Nami wacha nichangie mada mbili. Mada yangu inaenda kwa Bwana Malala. Nimesikia Bwana Malala anasema wataishi oda ya kumshika baba. Mimi nataka nimuulize Bwana Cleophas Malala. Bwana, msishike hao watu wanaiba pesa ya government. Bwana, msishike hao watu wanaiba pesa kila siku. Unajua pesa unaona ya unatangatanga na pesa ya Wakenya. Unaenda mikutano ya UDA na pesa ya Wakenya. Bwana, msishikwe na hiyo pesa ambayo mnaiba kwanza, mnakuja kusema mshike mtu ambaye hana hatia. Raila peke yake ndiye anatutetea. Hata mimi nilipiga kura UDA lakini ninalia. Nilipiga kura UDA lakini ninafanya nini? Na bado sijalia na tunaendelea kufanya nini? Sasa wale watu tunalia ni watu wa UDA na wacha tulie zaidi. Sasa ninamuomba Bwana Malala fanya hivi. Hebu wachana na Raila Amolo Odinga afanye kazi yake. Mlipoapishwa mlisema kuna opposition. Sasa hiyo ndio kazi ya Raila Amolo Odinga. Hebu jaribu hata usiseme Raila Odinga, jaribu kugusa hata Babu Owino peke yake ndio uende kwa Odinga. Anzia kwa junior ndio uende seniors. Usianze kwa senior ukiteremka, utajua hujui. Namba ya pili, mimi sitaki kushikwa. Namba ya pili, wajaribu kunishika. Mimi sishikiki, mliona Kisii. Namba ya pili, tunaambiwa mambo na signatures. Hiyo kusema kweli, hiyo peke yake haiwezi muondoa Ruto kwa ofisi. Mtatusamea kwa hiyo. Kwa sababu gani? Tuko na wasaliti bungeni ambao ni wabunge. Itarudishwaje na bunge iko? Mbona finance haikurudishwa? Sasa Kenya najaribu kusema ni hiki.
Order, order members.
Kenya najaribu kusema ni hivi.
Summarize.
Mambo na signatures tusahau. Kumtoa Ruto kwa ofisi ni hii ya Wednesday. Na baba, tunaomba sisi kama wale watu tulipiga UDA, weka kila siku. Sababu sisi tulidanganywa. Tukadanganywa mbinguni ikafunguliwa tukaiona. Sasa hii sasa tunaona jehanamu. Asanteni sana. Mungu awabariki.